Yo bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course ni time nyingine tena ambayo tunakuwa tunasogezeana zote news za kiburudani ambazo zimezidi kuchukua nafasi kinoma noma kwenye anga. E bana, chemba ni moja tu, kisha kwamba unagusa Chris Media 24, kisha una subscribe, kisha unaruhusu notification kwenye simu yako ili wa kwanza kuweza kuzipata updates ambazo zinakuwa zinadondoka kila siku, yani Monday to Friday. Yo bana, leo ni Jumamosi fulani hivi kinyamwezi kinoma noma, ikiwa ni tarehe 29 mara Machi 2025. Leo nakusogezea story ambayo inahusiana na bibi anaitwa Zari the Boss Lady all the way kutoka pale South Africa. Wengi wamekuwa wakimfahamu kwenye mahusiano yake kwenda Diamond Platnumz. Ni mmoja msanii ambaye anapatikana hapa nyumbani Tanzania. Hiyo bana, iko vipi? E bana, short kabisa tuweze kukupa info zake kuhusiana na life yake kiufupi. Iko vipi? Msanuaji ni Chris Junior Official, natokea hapa hapa Chris Media 24. E bana, iko hivi Zari, e bana Zari Hassan anayejulikana pia kama Zari the Boss Lady ni mfanyabiashara lakini pia ni mwanamitindo na e bana wa mitandaoni kutoka Uganda pale. Sasa amejizolea umaarufu mkubwa sana e bana Afrika Mashariki kwa maisha yake kifahari, na umaarufu huo umekuja bana baada ya kuweza kuwa na mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni msanii wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania. Sasa bana, ambaye amebarikiwa naye kupata watoto wawili. Sasa achilia mbali maisha ya umaarufu, Zari ni mfanyabiashara mwenye mafanikio, lakini pia ana miradi mbalimbali kama shule na biashara za urembo. Pia ni mshawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ambapo kushirikisha mashabiki wake maisha yake ya kifahari na safari yake ya kibiashara zaidi. So that is Boss Lady, moja ya wanawake maarufu zaidi Afrika Mashariki, anayejulikana kwa maisha yake ya kifahari, ujasiriamali, lakini pia mahusiano yake ya mtu mashuhuri hapa Tanzania. Muhtasari wa mambo muhimu kuhusu maisha yake unataka kujua eh? Sasa bana, Zari alizaliwa mwaka 1980 ya Septemba mwaka 1980 Septemba 23 pale Uganda, na ana mchanganyiko wa asili ya Kihindi na Kiafrika. Yeye alisoma na kualikwa Uganda, alisoma pia aliweza kukulia pale Uganda kabla ya kuhamia Afrika Kusini kwa ajili ya masomo yake ya juu na biashara zake zinginezo. Sasa Ivan Semwanga, Zari alikuwa of course, Zari alikuwa kwenye ndoa na marehemu Ivan Semwanga, mfanyabiashara maarufu Uganda. Walijaliwa watoto watatu kabla ya kutengana. Lakini pia Diamond Platnumz, baada ya kutengana na Ivan, Zari alianza mahusiano na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Walizaa watoto wawili ambaye anaitwa Tiffah na Prince Nillan kabla ya kuachana mwaka 2018. Lakini mahusiano mengine Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa na mwanaume mwingine ikiwa ni pamoja na mfanyabiashara kutoka Ghana, mwanaume mwingine kutoka South Africa. By the way, this time around bana Zari the Boss yuko kwenye mahusiano na Shakib. Au so bana, ni info kidogo kuhusiana na Zari the Boss Lady, maisha yake kiufupi. E bana, usiache kusubscribe YouTube channel yetu kwa kupata info mbalimbali za kiburudani. Mwendelezo huu unafuata coming up next show.